Wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aliotuwafikia na leo tukawa pamoja kwa ajili ya kusimamisha faradhi hii ya swala ya Juma, wakati ambapo Waislamu hupata fursa ya kukutana na kuwezeana na kukumbushana mambo muhimu katika hii dini. Bila shaka kukumbuka mambo ya waliotangulia wetu, mambo yaliyofanywa na watu wema wetu, mambo yaliyofanywa na mashujaa wetu, mambo yaliyofanywa na kila watu ambao wamechangia vyema katika mujtamaa wetu ni jambo ambalo ni la muhimu, ni jambo ambalo limetangulia katika Uislamu. Katika aya nyingi katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia wadhkur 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 wa fi fulani wa fi fulani, katika majina ya mitume watukufu ambao walifanya katika hunu ulimwengu na utajo wao ukawa ni wenye kubakia, majina yao yakawa ni yenye kuendelea. Haya yote ni kuonyesha umuhimu wa watu kukumbuka na watu kutambua na watu kufahamu mambo yaliyofanywa na watu wao ambao ni watukufu, ambao ni muhimu. Hili ni jambo haliko katika Uislamu peke yake, hili ni jambo liko katika ulimwengu kwa jumla. Ni jambo la kibinadamu watu kukumbukana na kutambuana kazi zao. Ndio utakuta mpaka katika serikali na katika nchi zetu kuna nafasi ya kupoa watu nafasi ya siku nzima ya mapumziko ili kusudi waweze kwamba sisi tuwakumbuka watu fulani. Siku kama hii ni zamani katika nchi yetu hii ya Kenya ilikiamkuliwa Kenyatta Day, kukumbuka kazi aliyoifanya Mzee Jomo Kenyatta katika nchi hii. Lakini kwa upanufu na kwa ukundufu ikapanuliwa hii, ikiwa isibakie tena kwa nani? Isibakie tena kwamba ni siku ya Kenyatta, wala isibaki tena kwamba ni siku ambayo itakumbukwa kwa ajili ya wale mashujaa waliopigania uhuru, bali iwe ni siku ambayo itapiganiwa na itakumbukwa kwa ajili ya mashujaa wote, kwa ajili ya watu wote walioko katika nchi hii ni tukufu ambao walichangia katika maendeleo ya hii nchi. Ndio utakuta katika wale mashujaa walioandikwa, waliokumbukwa, kuna watu zaidi ya 44 ambao wameandikwa katika hawa mashujaa, iko katika listi ya hawa mashujaa ambao wao kwa upande huu ama mwingine walichangia katika maendeleo ya nchi hii. Kwa hiyo hawa ni watu ambao tuwakumbuka sisi kwa ajili ya mchango wao katika nchi yetu hii ni tukufu ya Kenya. Lakini kukumbuka ni kitu muhimu sana. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam pia naye akifanya kumbuko, akimkumbuka Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha wardaha, akimpelekea kila siku zake za kufa, akienda akimpelekea nini? Akimtindia chakula na akiwapelekea majirani zake Sayyidatuna Khadija na marafiki zake. Akienda Mtume katika Baqi kule, akienda akiwaombea Mungu wale waliotangulia, akienda Uhud akiwaombea Mungu. Yote hii ni kukumbuka adwar, kukumbuka roles na dori walioteza wale ambao walioendewa kukumbukwa na Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Kwa hiyo hili jambo laendelea na leo na siku yoyote ukiona mtu ameweka jambo kukumbuka mtu wake, huwa ni jambo ambalo lina asili, ni jambo ambalo latokamana katika ubinadamu na katika Uislamu. Yote mawili yahitaji kwamba watu wakumbukane na watambuane dori zao. Tukikumbuka haya, tukumbuka pia sio lazima ushujaa, sio lazima madori yanayotekelezwa yawe ni ya zamani tuwe sisi kazi yetu ni kukumbuka zamani watu walifanya nini, bali twafaa tukumbuke mpaka kesho kwamba kuna watu wafanya kitu gani. Kazi iliyofanywa Palestine na ndugu zetu wa Palestine ni kazi kubwa sana, ni kazi ambayo haijawahi kutokea katika miaka mingi mpaka leo, miaka 50 imepita, haijawahi kutokea namna hiyo kwamba Waislamu wakasimama wakafanya mashambulizi na yakafaulu kiasi kikubwa kama wanavyofanya ndugu zetu walioko Palestine. Hawa pia lazima sisi tuwakumbuke, ni lazima tuwatambue, tujue kwamba wanafanya kazi, tujue kwamba hawa hawakuketi kupoteza nyakati zao wala kupoteza roho zao kwa bila sababu. Hawa wamesimama, wao ndio wanaofita aibu zetu sisi sote. Ilikuwa hii ni jihadi ni yetu sote, tutoke hapa twende mpaka huko. Lakini wangapi katika sisi ambao wamelala? Wangapi katika sisi ambao hawaelewi, je, ni kweli yafaa sisi kule Palestini tukapambane? Kuna watu hawana misimamo mpaka dakika hii, hawajachukua msimamo wa kisawasawa kuelewa kwamba mimi ni sapoti haya mambo, ni yaunge mkono haya mambo, au mambo watu wapigania nchi zao tu. Au wale Mayahudi wamewapewa, Mwenyezi Mungu amewapeka ni mitihani na ni adhabu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mambo yao, makosa yao, basi litakalokuwapata shauri yao. Tuko namna hiyo. Kuna watu wako namna hiyo, hawajielewi, hawajui kwa sababu gani wale watu wakapigana. Mwingine atakwambia watu 1400 wameuliwa. Sawa, Waisraeli wameuliwa watu 1400, sisi kwetu tumeuliwa watu 3000. Faida yake ni nini? Kwa nini wao wakazusha fujo hili ikawa sisi tutauliwa watu 3000, wale watauliwa 1400? Kwa hivyo hata tukiangalia, hata ikiwa kuna natija hakuna faida, maanake tumeuliwa wingi sisi Waislamu, majeraha, majeruhi zaidi ya 10,000 watu wa majeraha, majumba zaidi ya 10,000 yamevundwa ya Waislamu walioko Palestine. Wenyewe hawana majumba, wenyewe hawana makao ya kisawasawa na facilities za kuishi ya kisawasawa hakuna, na hayo majumba yamevundwa katika siku hizi wiki mbili hizi zilizopita. Kwa hiyo ilikuwa kwa haina haja hawa watu wafanye fujo wakijua kwamba watakuja kupigwa vile vile. Kuna watu katika sisi wazungumza namna hiyo, lakini tuelewe kama nilivyotanguliza kwamba wale kule ndio wamekaa kuziba aibu ya Waislamu wote hapa katika hii dunia, sababu Aqsa, Masjid al-Aqsa ni msikiti wa Waislamu wote. Mtume ameketi miezi ya kuketi aelekea katika Baitul Maqdis zaidi ya miezi 17 huko ndani ya Madina. Mtume sallam aelekea Baitul Maqdis, aelekea Masjid al-Aqsa kwa ndio kibla chake. Kwa hivyo leo kile kibla kikipatikana chochote ni aibu yetu sisi sote. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipotoka katika Israi hakuambiwa nenda Madina au hapo hapo kwenye Al-Kaaba, panda zako wapi? Mbinguni, upambane na mambo mengine aliyokuandalia Mola wako. Lakini Mwenyezi Mungu amemtoa akampeleka paka Masjid al-Aqsa ili kusudi kuonyesha kwamba hiki kitu ni chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tukiwa ni watu wa Mtume, tukiwa tumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiwa tumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine wenye kumfanyia masherehe haya na yale ya maulidi na haya na yale kwa ajili ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, waelewe kwamba hili pia ni la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wengine wanaosema kwamba haya hayafai, tusiongezeni, tumteteni Mtume, tusimwongezee kitu ambacho Mtume hakukifanya tu, sisi tumpenda Mtume, tumfuateni Mtume atuletea, pia wajue kwamba hili pia nalo ni la nani? Ni la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ni lazima sisi tusimame tufanye lile ambalo tunafaa kulifanya. Akali shay ni kuombea Mungu, Kile jambo dogo ambalo watakana ulifanye ni kuombea Mungu wale wenzetu, kuombea Mungu wale ndugu zetu, kufurahi na lile linalofurahisha na kuwa na kuudhika na kusikia huzuni na lile ambalo masaibu ambayo yanayowapata. Masjid al-Aqsa katika siku hizi zilizopita ilikuwa pameingiwa sana. Msikiti wa Baitul Maqdis umeingiwa sana na Mayahudi walikuwa wameamua kutaka kufuta futa kabisa zile alama za nini, zile alama za Uislamu. Ilikuwa kuna kipindi kwamba Waislamu na Mayahudi waingia kila mmoja afanya ibada kinamna yake bwana, kwa maafikiano kwamba sisi tutafanya hivi na nyinyi mtafanya hivi. Lakini ilikwenda katika kipindi kilichopita, ilikuwa sasa wataka kufanya namna kwamba haya maafikiano yote yafanya nini, yapotee. Hakuna tena kutunga Waislamu wataka kufanya nini katika msikiti, na sisi tuwape wakati wao na tuwape nafasi yao kufanya yale yatakayo. Hili bila shaka ilikuwa ni jambo la kuwaudhi Waislamu, ilikuwa ni jambo lazima liwekewe kikomo. Ndio kukatokea hili lililotokea wanaoita Tufanul Aqsa. Matatizo la pili, la kwanza ni hilo kwamba walikuwa kwa msikiti wachafuliwa na waendelea kuuchafua na waendelea kutumia msikiti kinamna nyingine na kutaka kubadilisha kabisa, badala kwamba walikuwa ni msikiti uwe ni hilo hekalu lao wanalodai. Matatizo yanayotokana na kufungwa na kufungiwa watu wa Gaza, ambapo imefika ni hali kwamba hakuna maisha ya kisawasawa, hakuna watu, vijana wengi hawana kazi, wanawake hawana waume, hakuna mwenye kuweza kwenda kujitolea kuoa wanawake. Yani kumekuwa ni jamii ambayo haijielewi kiiktisadi, kiijtimai, kwa namna mbalimbali. Watu walikuwa wamekuwa hawana tena namna ya kuishi, waishi ni basi tu tuishi hapa ni kwetu, na Mungu akawapa moyo kwamba wao kule wanaopambana na yale mabomu, wanaopambana na zile dhiki, wakawapambana zaidi pengine kuliko sisi huko, ambao sisi letu ni kusema tu ya Rabbi waokoe na wao, ya Rabbi wasimama na wao. Sisi tukachoka, lakini wale kule hawakuchoka. Wanaosikia mabomu, wanaouliwa kila siku, wanaosikia marisasi, wanaofungiwa milango kila siku, wanaoishi na ndaa, taa hakuna, matibabu machache, lakini wao wakapambana, wakasimama. Ilikuwa hakuna namna, hakuna budi, lazima angalie namna ya kujitatua. Kwao mauti na uhai ni sawa sawa. Mtu umemfungia ndani ya jela, kisha ombe bana kwa dhulma, kisha ombe bana wewe ulikuwa huna haja ya kufanya fujo ukapata kuuliwa. Pengine mtu anataka kukimbia katika jela na ilhali ameuliwa, amefungwa ni dhulma. Kisha kwamba bana ulikuwa huna haja ya kufanya nini, kujitatua na kujitetea. Umeangalia sasa, umeonekana, umepigwa, umerejeshwa tena kule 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 kule. Kwani kuna raha gani kule kule? Kuna uzima gani ambao unaopata kule? Si afadhali angalau angalia namna kujitetea, kama ningefaulu ningetoka. Kwa hiyo lingine ni kwamba yale maisha wanaoishi walikuwa wakiishi wao kwa usalama, wanaodai wao kwamba ni usalama, yalikuwa ni mabaya zaidi. Afadhali hivi mtu akijua angalau ana la kufanya afanya. Kwa hiyo ikabidi wasimame wajitetee. Lingine ni wale mateka wa Kiislamu, mateka wa Falastini waliokuwa wakiteseka. Ilikuwa ni lazima kupatikane namna, kupatikane mateka wengine wa Kiyahudi na wa Kiisraeli wapatikane, washikwe. Ndio sasa baadaye kuna masala ya nini, ya musawama, masala ya kufanyana, kubadilishana mateka. Maanake watu wetu kule Waislamu wingi wameshikwa na wanaumizwa na wateswa, na wao huku watembea huru katika mabarabara yetu. Kwa hivyo ilikuwa lazima kupatikane namna tutafute njia ya kuokoa wale, na kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatia taufik ambayo haijawahi kutokea. Watu wakaenda paka kaingia katika vituo vya usalama, vituo vya kijeshi, na wakashika paka majeshi, makoloneli wa kadhaa, watu ambao ni wakubwa wakubwa katika majeshi wameuawa. Watu wametekwa zaidi ya 150, pengine idadi ya kufika paka 200.
Watu ambao wameshikwa mateka wakokotwa hivi namna hii. Wajua afadhali mtu kumuua mtu kwa hesabu yake imekwisha. Lakini ikifika sasa kwamba mtu umemtukulia mtu wake na ukali hai bado yu hai, umefanya kazi kubwa pale. Kwa hiyo watu zaidi ya 200 wametukuliwa kwa ufanifu na kwa kufaulu kwa kazi kama hii. Hili ni jambo kubwa ambao Waislamu wafaa wajifakhiri nalo. Waislamu wameshikana, alhamdulillah. Wa Suria wamechangia kwa upande wao, wa Libnani na wao upande wao wamechangia katika kushangilia hili jambo, na mpaka ndani ya Misri kuna majeshi wa Kiisraeli ambao wameuliwa ndani ya nchi ya Misri. Mwenyezi Mungu atawatia fahamu na viongozi wote wa Kiislamu, na sisi sote Mwenyezi Mungu atatutia fahamu, tutambue kwamba hili jambo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelipanga. Lingine la mwisho, ilikuwa kuna habari, na hii ni katika uhodari mkubwa sana waliofikia watu wa Waislamu wa Falastini. Hatuzungumzi Hamas wala hatuzungumzi ninio makundi mengine ya Kiislamu yaliyoko, wote walimeshikana kwa pamoja kwamba bana, kuna habari za kisiri za kufanywa mashambulizi makubwa dhidi yetu. Sasa wao badala ya kuwapa nafasi ya kuendelea na kukaa tayari kufanya nini, kujitetea na kuyakinga yale mashambulizi, wakaona afadhali wao ndo washambulia. Hili likawa ni pigo na ni kubadilisha ile mipango, ile game ilikuwa imepangwa na zile karata zilivyokuwa zimepangwa zimebadilishwa, wamekuwa Waisraeli hawajielewi. Ndio utaona dalili ya kushindwa mtu ni kwamba ile radi yake ameitumia mbovu sana. Ilikuwa wewe umeuliwa mtu mmoja, huwa mtu mwingine tunawe, au atia adabu kidogo, angalau moja kwa wawili. Lakini watu 10,000 kwa watu 3,000, watu 1,400 kwa watu 3,000 walouliwa, majumba muvunde ovyo ovyo, mahospitali muyavunde ovyo ovyo, watoto wadogo, wanawake, watu wazima, hamuelewi nyinyi mfanya kitu gani. Yaani ni watu wamekuwa sasa ile njia ya kutaka kulipa kile kisasi pia hawaelewi wafanye namna gani. Hiyo yote ni kuonyesha kwamba wameshindwa na kuonyesha kwamba lau Waislamu watasimama kisawasawa kuweza kupambana na shetani, kupambana na ukafiri, kupambana na jambo lolote la upotevu, basi watafaulu. Tusiseme sijui kuna hawa LGBTQ, sijui wana hizi na zile, wana mbinu, wana mdia, wana kadha, makafiri wa Kristo sijui kina nani, wana mambo ya kufanya na mbinu kubwa kubwa na mipango na mikakati. Tukaona kwamba sisi basi bora tusalim, bora tujitupe, tujiachie na sisi tuangalie vile atakavyokuwa. Hii ni ndia ya makosa, ni tafikiri ya makosa ambayo twafaa sisi tusifikirie namna hii. Twafaa sisi tujirekebishe, tujue kweli kwamba Mayahudi watufuata, Mayahudi watu watafutia kila ndia ya kufanya nini, ya kutuharibu na kutubadilisha, kwa sababu wameona ikiwa wale watu wangapi kijiji kimefungwa, watu hawana uwezo wote. Sisi hapa Mombasa tungaona tuna dhiki ya mafuta, sijui imepanda, sijui maisha yamekuwa magumu, lakini tuko free alhamdulillah. Ukitaka kusafiri leo enda utakako, ukitaka kubakia wabakia, ukitaka kutafuta ukiwa na pesa kidogo wafanya utakalo. Wale hawawezi, hakuna mali yanayoingia, hakuna mali yanayotoka, lakini wamefanya bidii na wamepiga Waisraeli kichapo ambacho hawatokisahau. Kwa hiyo na sisi pia tuwe tayari kusimamia hii dini yetu. Hatuwezi kwenda kule, basi dua. Hatuwezi kwenda kule, basi tujiweke kisawasawa na sisi, ili tuelewe, tuelezane, tufahamishane, tuamrishane mema, tukatazane mabaya, ili tusipotee, akili zetu zibakie na Uislamu katika akili zetu. Wale viongozi wa zamani kina Salahuddin, usione kwamba alikuwa mwanasiasa ama kiongozi wa kisiasa, kiongozi wa kijeshi, alikuwa vitabu na elimu alionayo yeye, pengine leo utatafuta wanazuoni walikuwa na elimu kama alikuwa na Salahuddin. Walikuwa viongozi wa kidini, walikuwa viongozi wa kijeshi, naam, lakini pia walikuwa na dini. Na sisi tutafuteni dini ziko wapi, ndio tuweze sasa tuwe na imani sisi, tujue kwamba tufanya kitu gani. Lao sivyo basi tutakuwa tutadanganyika, tutajidanganya sisi kwa sisi, hili hatuliwezi, hili halitokuwa. Lingine ambalo nasiha ambayo naitoa, kwanza tuamrishane mema, tukatazane maovu.
Kisha tuelewe kwamba sisi ni lazima tusimame na dini yetu, tusiwe ni watu wa kufishana moyo. Tukielewa kwamba sisi tukifishana moyo hapa Kenya, hii tatizo lake litakwenda lifike mpaka huko kwa wengine. Kwa hivyo ni lazima tutiane moyo, sisi tuwe ndio wenye kusimama. Ikiwa watu watakufanya jambo la kheri, wafanye. Mwataka kufunga, fungeni. Mwataka kuomba, ombani. Mwataka kutoa sadaka, toeni sadaka. Hata kama pengine hamjui kwamba sadaka zenyewe zitafika kweli Palestina, zitofika na vikwazo vidogo vya Kiisraeli na nini, zitafika vipi hizi pesa zetu mpaka ziingie ndani ya Gaza, kwa sababu vikwazo vingi ambavyo mambo ya mali mingi yameshikwa na wao na Amerika, na wao wamefanya. Amerika imesimama wazi wazi kupigana dhidi yetu. Germany wamesimama wazi wazi kupigana dhidi yetu. Sisi kwa nini huku tulioko tukaanza kufishana moyo, haya yatakuwa ama hayawi, fanye vipi, fanye. Kwa hivyo haya ndio mambo ambayo nipenda kueleza. Tufahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, popote tutakapo tunaokuwa na moyo tutataka jambo liwe, basi Mwenyezi Mungu atatia taufiki na litakuwa. Na popote tutakapokuwa tuafishana moyo, tuogopa, tuafikiria sana litakuwa ama haliwi, ndivyo ama sivyo, ndipo pale linapokosa nguvu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wala tanaza'u fatafshalu, msifanye nini? Msishindane nyinyi kwa nyinyi, msizozane nyinyi kwa nyinyi, tafuteni njia. Wale waliposhikana kule fasaili za mukawama za Falastini waliposhikana, natija imekuwa namna hii. Na sisi huku tukishikana, tukiangalia yale mambo yenye kuweza kutukusanya, tukatangamana pamoja katika mambo kama hayo, basi tutatoa natija nzuri insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu atuwafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wa afu minkum.